Alafu pia Iraqi kuna kaburi la Hussein huyo huyo. Sasa tujiulize kabla ya kutaja miji mingine, huyu walimprinti na kumtoa kopi wakaenda wakamzika sehemu mbili au vipi? Wanafanyaga vile kunini? Kufanya kuingiza pesa, kwa sababu kuna watu watakuja pale kama kutalii na wanatoa pesa wale, sio bure bure vile, ndio maana ikawa wanafanya vile. Kadhalika pia vile vile Allah anasema tukiendelea huku, fa akhadhnahu akhdhan wabila, tukamwadhibu kumwadhibu kuliko kuwa kukubwa. Kawa hali hivyo, sababu pia alidhalilika kama ilivyokuwa. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, tukamwadhibu kumwadhibu kuliko kuwa kukubwa. Hilo ni jambo la mwanzo katika matatu ambayo kila mmoja anatakiwa yajue. Athania, jambo la pili, anna Allah ta'ala la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kushirikishwa pamoja na yeye yoyote katika nini? Kumwabudia katika ibada, haridhii hilo jambo. La malakun muqarrabun, si kwa malaika aliyekurubishwa kwa Allah, wala nabiyun mursalun, wala nabii aliyetumilizwa. Allah haridhii kumshirikisha kwa hawa. Hawa ni watu ambao au ni viumbe ambao ni wabora. Malaika ni wabora kwa sababu kwanza ni maasumun, na al-anbiya na rusul ni maasumun pia. Hawa ambao wamekingwa na makosa haifai kuabudia. Je, sisi tunaokosea kuabudia sisi kwa sisi? Mimbabi aula, haifai. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, wa anna almasajida lillahi, na hakika ya misikiti ni milki ya Allah, misikiti ni ya Allah. Lakini kwenye upande wa kuyanasibisha sasa, mtu asije akasema kwamba sasa, lakini ukisema kama ni ya Allah basi na alipie yeye luku, maana kuna watu unajua na jeuri na kejeli. Kuna mtu alishia kusema hivi, na kuna mmoja aliambiwa hivyo akasema, kwani Allah alikuja tofali hapa? Mmoja alisema hivyo, alikuja tofali hapa. Sasa tuhukumie kwa dhana mzuri tu kwamba ni wengi kwa sababu ya kutokusoma dini. Sawa, Allah sawa hakuja na hivyo, lakini wewe umepewa usimamizi, wewe ni kiongozi wa hilo, lakini asili hilo jambo lanasibishwa kwa nani? Kwa Allah, kwamba ni nyumba zake. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe pamoja na Allah mtu yoyote au kiumbe yoyote au yeyote asiyekuwa Allah pamoja na Allah, kwa sababu ushirikina kuna kumuomba Allah na asiyekuwa Allah, au kumuomba asiyekuwa Allah ukamwacha Allah, vyote haifai. Allah haifai kumchanganya. Jambo la tatu ambalo ndio tunamalizia kikao cha leo, sura ya mwanzo ambayo imepita ni suratu Al-Muzammil aya 15 mpaka 16. Sura ya sasa hivi ni suratul Jinni aya 18. Jambo la tatu katika hayo ambayo kasema Sheikh ni lazima mtu ayafahamu. Athalitha, jambo la tatu, anna man ataa ar-rasula, kwamba yoyote atakaye mtii mtume, wa wahada Allah, na akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Anna man ataa ar-rasula, kwamba yoyote atakaye mtii mtume sallallahu alayhi wasallam, wa wahada Allah, na akampwekesha Allah, la yajuzu lahu, haifai kwake, muwalatu man hadda Allah wa rasula, kuwapenda wale ambao wanaompinga Allah na mtume, kuwapenda. Kwa lugha fupi kupatikane albughdhu fillahi walhubbu fihi, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili yake. Kuna wakati mtu anaweza akawa akatenda mambo ambayo haya kisheria yapaswa ujitenge naye. Kuna mpaka muqataa katika Uislamu, kama alivyofanywa Kaab ibn Malik kwa kule kutakhallaf kwake asitoke katika vita vya Tabuk, na wale wengine katika masahaba kama vile Hilal ibn Umayya na Muraratu ibn Rabi'a. Muraratu ibn Rabi'a, tazama, walifanywa muqataa. Kwa hiyo kuna vile muqataa wa bilkullia kwamba huyu mtu ni kafir, lakum dinukum waliyadin, kuna hivyo, na hawa utashirikiana nao kwenye masala ya kidunia ya juzu. Mfano ukawa umekwenda kununua duka ambalo anauza Mkristo, jambo jaiz, sio makosa. Au kadhalika unakaa na bibi Mkristo Anachota maji ukamwambia leta nikusaidie mzee, si makosa, sio makosa. Ile haliingii katika muwala, bali liingia katika ile insania, katika yale mambo ambayo ni miamala ya kibinadamu. Miamala ya kibinadamu hatujazuiliwa sisi kuamiliana wasiokuwa Waislamu, hatujazuiliwa hivyo. Lakini tukija sasa leo Pasaka huko kwingine, sasa leo Christmas, kwamba nimepika nyama hizi, anakuletea kwamba kula, la, hapana. Huko ndio lakum dinukum waliyadin kabisa, huko lakum dinukum waliyadin. Kama ilivyokuwa kushirikiana na au kumtafuta kafiri, jambo hili pia kumtafuta kafiri, lakini ukafiri akawa na jambo analiweza, akilifanya hilo jambo la saidia Waislamu pia jaiz, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka na Abubakar kuhama kwenda za wapi? Madina. Yule waliyemchukua aonyeshe njia hakuwa Muislamu, kwa sababu ile jambo yarejea manufaa yako Waislamu, walimchukua kusema kwamba ni kafiri, ba acha tukamatwe tu, njia yako usituelekeze, hatutaki. Haikuwa hivyo. Kwa kuna haya mambo kuyafahamu. Walau kana aqraba qaribin, hata kama atakuwa ni mtu wa karibu zaidi. Aqraba qaribin, yani karibu wa karibu zaidi katika watu. Ndio maana hata ukitazama Ibrahim alimfanyia muqataa babake, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, ilipombainikia kwamba babake ni adui wa Allah alijitenga naye, jitenga naye sababu hakuamini. Na pia hapo hapo haitakiwi pia tujue kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni ya kisheria katika Uislamu, haitakiwi kuombea au kuwatakia amani wasio kwa Waislamu. Maana haifai kumuanzia salamu asiyekuwa Muislamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi, jambo halifai. Ama akiitoa yeye na akaitoa sawa, nasema ulama ikiwemo Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba yajuzu kumuitikia, lakini kuitikia kwake iwe ni hadaka Allah, Allah akuongoze, sio juu yako amani. Amani vipi na hajaamini? Na walipojua Mayahudi kwamba dua ya mtume inakubaliwa, ilikuwa wanaipigisha chafya mbele ya mtume, kisha alhamdulillah, ili waambiwe yarhamukallah, kwamba Allah akurehemu, wapate dua ya mtume. Na mtume naye alipoona Mayahudi hawa walikuwa wakipiga chafya alhamdulillah, hadaka Allah, Allah akuongoze, anamwambia dua Allah amuongoze, sio amrehemu. Na pia jambo jingine pia katika jambo la kufahamu kwamba ni makosa kumwombea msamaha, kwamba Allah amsamehe kafir, Allah amsamehe, hii jambo halifai. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumwombea msamaha mzazi wake, Allah alimkataza, Allah alimkataza sababu walikufa katika, ingawa kuna maneno mengi haya kwenye upande wa wanachuoni na kauli zao ni nyingi. Wazazi wake Mtume wako wapi? Motoni, peponi? Kuna maneno mengi, ingawa msimamo wa Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti rahimahullah, yanaona wazazi wake wa Mtume ni katika ahlul fitra. Ahlul fitra ni wale ambao hawakubainikiwa na Uislamu. Kwa hiyo hawa yawm al-qiyama Allah atajua yeye anawafanyaje. Yeye kasema hivyo. Wengine wanasema la, Mtume mwenyewe alisema kumwambia yule sahaba, inna abi wa abaka fi nnari, hakika baba yangu na baba yako motoni. Hivyo sasa kuna hukumu hii kwamba kumuombea dua asiyekuwa kafiri baada ya kufa, jambo ambalo haramu, bali Allah amesema ndani ya Qur'ani, ndani ya suratu Tauba, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haifai na haikuwa inapasa na haipasi kwa mtume na wale walioamini wawatakie msamaha washirikina, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu, baada ya kuwabainikia wao kwamba hawa ni watu wa motoni. Hakuna shaka mtu akifa kafiri motoni, kwa kafiri yote akifa haifai kumwombea dua, mlaze mahali pema peponi, mahali pema peponi, la, hiyo dua haifai.
Yupo hai, muombee Allah muongoze, hiyo sahihi, Allah muongoze afe katika imani. Na kuna aya ambayo ndiyo dalili ya huu msingi wa tatu hapa, wa dalilu qawluhu ta'ala, ndio tunamalizia hii aya. Na dalili ya hii ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, la tajidu qauman, hutokuta watu, hutokuta watu. Ukasema pia hukuti watu. Na wanafunzi wengine tunachanganya sana kwenye zila hizi sometimes kwenye upande wa lugha kwamba hii ni nafi au ni la nahi, tunachanganya. Kuna mwingine hapa anasema kwamba la tajidu qauman, usikute watu. Haya, usikute ukipakuta. Na Allah akasema kwamba la tajidu qauman, kwa maana hukuti watu. Anakanusha, sio kwamba anakataza kwamba usikute, anakanusha, sababu kuna tofauti baina ya kukataza na kukanusha. La tajidu qauman, hii nafyu, kwa maana kule kukanusha kuna kuwa na nguvu kuliko kukataza. Ulichokikataza unaweza kukikubali baadaye kwamba sasa hivi fanyeni, ila ulichokanusha ukubali baadaye tena, itakuwa tanakudhi. Hutokuta watu ambao yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ambao wanamwamini Allah kadhalika na siku ya mwisho. Yaumul akhir ni jina katika majina ya siku ya Kiyama, na yapo mengi majina ya siku ya Kiyama kama yaumul jaza, yaumul hisab, yaumuddin, yaumul qiyama na hii yaumul akhira. Kadhalika pia kuna majina mengi sana, alqari'a jina la Kiyama, alhaqa jina la Kiyama, alazifa jina la Kiyama, kama alivyosema kwenye Qur'ani, azifat alazifa ay qarubat alqiyama, Kiyama kimekurubia. Kwa hiyo yote ni katika majina ya Kiyama, na kila moja limetajwa na kupewa hiyo siku kwa munasaba wa tukio maalum. Mfano, imeitwa yaumul qiyama min alqiyam, siku ya kisimamo, watu watasimama sana. Na imeitwa yaumul akhira, siku ya mwisho, kwa maana baada ya hapo hakuna siku mbele, hakuna siku mbele. Na mengineyo katika majina. Imeitwa yaumul jaza kwa sababu kuna jambo la kwenda kulipwa watu, siku ya malipo. Watalipwa watu kwa yale ambao walikuwa wakiyatenda, kama Allah anavyosema kwenye Qur'ani, yauma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Yuwaduna, wakiwa wanawapenda. Tunaendelea katika aya huku, kutokuta watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho wakawa wanawapenda. Man hadda Allah wa rasula, wale ambao wanaompinga Allah na mtume wake. Walau kanu abaahum, ijapokuwa hao wanaompinga Allah na mtume wake ni baba zao. Wa abnaahum, kadhalika na ndugu zao. Au abnaahum, naam, au abnaahum, au watoto wao. Au ikhwanahum, au ndugu zao. Au ashiratahum, au jamaa zao wa karibu. Ashira. Na hapa nitoe tambihi, mtu kama unahusiana naye kifamilia, pamoja na kule kuwa ni kafiri, haki za kifamilia ziko pale pale. Ili jambo pia tulifahamu, haki za kifamilia. Kwa mfano, kuna kikao kinahusu familia, tunazungumzia tu mambo ya kifamilia, familia kama familia tu, mambo tu baina yako wewe na kama ndugu. Sio akasema nyinyi Wakristo misiji, kwa vile ni ndugu zako, kuna haki ya udugu. Kama ni baba yako ndo hana hali ya dini, Allah tunusuru na hilo, mzazi kutokuwa na dini, haki ya kama mzee bado ipo, huo ni mzee wako, kumheshimu pia kwa ule uzazi, ili jambo bado lipo. Kama ni mama pia si Muislamu, naudhu billahi min dhalika, pia haki ya kuwa ni mzazi wako bado ipo. Ila kwenye upande wa dini sasa, hapa bwana mama, hapa umefika kwenye rangi nyekundu, umefika kwenye red color hapa, sisi hapa hatushirikiani. Kama ni mstari ni al-khatul ahmar, mstari mwekundu hapa, basi mimi nakutendea wema kwa munasaba wa ile hali ya ule uzazi na ile nafasi yako wewe kuwa ni kama sababu ya mimi kuja wapi duniani, ila masala ya dini una ya kwako na yangu. Hivyo ndivyo ilivyo na wanavyoelezea wanachuoni. Na pia jambo jingine, haifai kumuita kafiri asiyekuwa Muislamu ndugu yangu, haifai kumuita ndugu yangu, kwa sababu hakuna udugu baina ya kafir na asiyekuwa kafir, kwa maana baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu.
Allah akasema innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini ni ndugu, sio innaman nasu, kwa sababu watu wanaingia makafiri, imekuja waumini. Isipokuwa unaweza ukamwita kafiri ndugu yangu ikiwa ni ndugu yako kifamilia. Kwa ukawa unamuita ndugu, lakini sio kwa maana ya kidini, bali kwa ile familia, hapo inafaa. Kama sio ndugu yako kifamilia, jirani yako tu, ndugu yangu, mna wewe mwite tu make Jose, make Peter yaishe, kama ndio hivyo, au babake fulani, sio ndugu yangu, kwa sababu si ndugu yako kifamilia wala kidini. Ama akiwa ni ndugu yako kidini na si kifamilia, jaiz kumwita ndugu yangu, ndugu yangu kwa maana katika imani. Kama ni ndugu yako kifamilia si kidini, ndugu yangu kwa maana katika ile familia si kidini, kwa sababu kidini kakhalifu. Ila akiwa hana vyote hivi, si kidini wala si kiimani, basi haifai kumwita nini ndugu yangu, makosa. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao Allah ndiyo ameandika katika mioyo yao wao imani. Wa ayyadahum biruhin minhu, na amewatia nguvu wao kwa roho itokayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Amewapa nguvu wao biruhin minhu, kwa roho inayotoka kwake. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza wao katika pepo ambayo inapita chini yake mito, inapita chini yake mito. Khalidina fiha, wala tafsiri jannat kwa maana bustani, wala tafsiri hivyo pia, kwa sababu bustani ni sehemu katika pepo, pepo ndani pia kuna bustani. Kwa hiyo kuna kutaja sehemu katika kitu kwa kusudia kitu kizima, au kitu kizima vikiingia na vilivyokuwa ndani. Katika bustani ambazo hupita chini yake mito, khalidina fiha, watakaa humo milele. Khalidina fiha, watakaa humo milele. Radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao. Waradu anhu, na wao wamemridhia yeye Allah. Kwa sababu kuna baadhi ya ni'am Allah atazileta kwenye pepo mpaka Waislamu na waumini walio katika pepo watasema kwamba Allah, kwani haijatosha hapa? Kuna vingine pia, kama jambo la kufungua hijab, pazia, ili Allah aonekane. Atauliza Allah watu peponi, je, kuna kitu mkitaka mwazidishie? Watu watauliza, kwani Allah hujatuingiza peponi, hujazifanya nyuso zetu zikawa zinang'ara? Kuna hii tena. Allah ndo atafungua hijab baina ya waja wake naye, kwa sababu Allah kama alivyosema kwamba kuna hijab baina ya Allah na viumbe vyake, hatuwezi tukamuona mpaka tufe, kama tulivyosema jana ile darasa ya baada ya Isha. Nadhani Sheikh Fajr unakumbuka vizuri hapo tulipoongelea jana kwamba mtu hawezi kumuona Allah hata kama ni muumini mpaka afe, hawezi kumuona Allah kwa duniani. Kadhalika pia katika ya kuyataja kwenye upande wa tambihi kwamba yaumul qiyama Allah atajalia malaika atakuja kusimama katikati baina ya pepo na moto, atawaongelesha wa peponi kadhalika na wa motoni. Wa peponi atawaambia, enyi watu wa peponi, mwamjua huyu? Atakuja na kondoo huyo malaika, mwamjua huyu? Watasema bwana huyu hatumfahamu. Wataulizwa watu wa motoni, na wao pia watasema kwamba hawamfahamu, sababu sio dhahiri kwamba ni yule kondoo mwenyewe. Atawajibu kwamba huyu ndiye kifo, hicho kifo ndiye huyu. Kisha atachinjwa baina ya pepo na moto. Kisha patasemwa ya ahlal janna khuludun bila maut wa ya ahlan nar khuludun bila maut. Wa peponi bwana nyinyi milele, hakuna kifo humo, na wa motoni pia milele, hamna kifo. Hiyo ndiyo abadal abad, milele na milele itakuwa hapo. Lakini baada ya kuuawa kifo, kwa maana kifo kimeuawa, itatokea hiyo yaumul qiyama, kuuawa kifo. Ulaika hizbullah, hao ndio jeshi la Allah, ile jeshi la Allah. Ala inna hizballahi, fahamuni kwamba hakika ya jeshi ama kundi la Allah humul muflihun, ndio wenye kufaulu. Kundi la Allah subhanahu wa ta'ala ndilo lenye kufaulu.
Na kwa leo hapa patakuwa pana tosheleza, sisi tusimame, tutakuja kuendelea katika majlisi inayofuata mbele insha Allah. Kwa leo tuna ishiria hapa, naktafi bihadha. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahu a'la wa a'lam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.